Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online? Ni wakati mwingine mzuri tunapokutana katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli, na leo tutajadili kuhusu tamko la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA la kususia kujitoa katika chaguzi zote ndogo zitakazokuwa zikisimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Istambuli. Bwana Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ametangaza kwamba CHADEMA uchaguzi walioshiriki juzi ndio wa mwisho, na sababu kubwa ameeleza kwamba hawana imani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Wanadai kwamba NEC inafanya kazi kubwa kutetea chama tawala kuhakikisha CCM inashinda. Kwa mantiki hiyo hawatashiriki tena uchaguzi. Uamuzi huu ambao wamechukua, unafikiri ni hatua stahiki ya kupambana na haya madai ambayo wamekuwa wakiyatoa siku zote?
Naweza nikasema kwamba uamuzi ule ni mkali sana. Ni mkali sana kwa sababu tunashuhudia sasa kwa mara ya kwanza chama kikubwa cha upinzani kinajitoa kwenye chaguzi. Kwa upande wa bara chama kikubwa cha upinzani ni CHADEMA, ndicho ambacho kina wabunge wengi na ndicho ambacho kinaaminika na wapinzani huku bara. Na kwa upande wa Zanzibar tunajua kwamba chama kikuu kule ni CUF. Sasa Mbowe kutangaza kwamba hawatashiriki tena chaguzi zozote na chaguzi zijazo ni za ubunge jimbo la Liwale na kata kadhaa, ina maana kwamba hilo ni pigo lingine kwa upande wa wapinzani, kwa sababu watakosa fursa ya kujinadi au kunadi sera zao kwa wananchi wa kawaida au wanachama wao ambao labda hawajui sera zao. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ni pigo kwa chama hicho.
Kwa kipindi kirefu katika chaguzi zote ambazo zimefanyika tangu uchaguzi mkuu ulipofanyika 2015, katika chaguzi hizi ndogo zote ambazo zimefanyika kumekuwa na malalamiko kutoka kwa vyama vya upinzani hususan CHADEMA wakidai kufanyiwa ndivyo sivyo. Rafu zimekuwa zikifanyika katika karibu chaguzi zote na malalamiko yao ni yale yale, na leo wamefikia hatua sasa wameamua kujiondoa kabisa. Unafikiri kile ambacho wanakilalamikia cha chaguzi hizi kutokuwa huru na za haki kina mantiki yote?
Mara nyingi sana vyama vya upinzani vimedai kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi si huru. Na wanasema hivyo kwa sababu karibu wajumbe wote wa tume wanachaguliwa na rais. Yaani hakuna njia yoyote ya tume ile kupata mjumbe nje ya wale wateuliwa wa rais. Lakini pia wanalalamika kwamba tume ya uchaguzi inatumia wakurugenzi wa halmashauri za manispaa au za wilayani huko. Na bahati mbaya sana kwamba wale wakurugenzi pia ni wateuliwa wa rais. Kwa hiyo wapinzani wao madai yao ni kwamba wale wasimamizi wa uchaguzi wote kuanzia hao kwenye tume mpaka kwenye halmashauri huko ni kwamba wanapendelea chama ambacho mwajiri wao yupo. Kwa hiyo ni madai ambayo ni ya muda mrefu, na ndio maana Mbowe anasema kwamba wanafungua kesi ya kikatiba kupinga mfumo mzima wa uchaguzi, na akasema kwamba tayari wanasheria wao wana drafti mashtaka kuhusiana na jambo hili. Kwa hiyo ni malalamiko ambayo kwa kweli yapo na ni ya siku nyingi, na ufumbuzi wake labda hapo watakapoenda mahakamani tutaona kitaamuliwa nini huko mbele ya safari.
CHADEMA kinao wafuasi wengi nchi nzima. Labda uamuzi huu ambao sasa wameuchukua wa kujiondoa katika chaguzi hizo, unawagusa vipi wale wanachama wao au mashabiki wao ambao wapo katika ngazi za chini kabisa?
Unawagusa wale kwa sababu tumeshuhudia kwenye chaguzi hizi zilizopita, chaguzi nne ambazo zimefanyika hizi ndogo ndogo, tumeshuhudia viongozi wao wa kitaifa wakienda Mtwara kulikuwa na chaguzi za madiwani, Mbowe na kundi lake walikwenda kule. Mbeya kulikuwa na chaguzi za madiwani kule, Mbowe alikwenda kule, Arusha na kadhalika. Yaani viongozi wa kitaifa walikuwa wanatembea kwenye hiyo mikoa na kupata nafasi ya kuhutubia wananchi wao kawaida kabisa. Lakini maadamu sasa hivi wamejitoa kwenye chaguzi hizo, nafasi hiyo hawataipata tena kwa sababu tayari serikali imekataza mikutano ya hadhara ambayo sio ya uchaguzi. Kwa hiyo mwanachama wa kawaida wa CHADEMA sasa hivi ambaye yuko kule Liwale au mwanachama wa CUF wa CHADEMA ambaye yuko kule Liwale hawezi kupata nafasi tena ya kumuona Mbowe au ya kumuona Mnyika au mbunge yoyote wa Chadema Msigwa na Lema kule Liwale kuwahutubia, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za sasa hivi serikali imepiga marufuku mikutano kama hiyo.
Mikutano ya hadhara mikutano ya kisiasa tuite imepigwa marufuku. Na mahali pekee ambapo Chadema au vyama vingine vya upinzani vilikuwa vinaweza kuwasiliana na wananchi wao ilikuwa ni katika kampeni. Sasa hivi Chadema imejiondoa pia katika kampeni, kwa hiyo haitakuwa na nafasi ya kuwasiliana na wanachama wake moja kwa moja. Unatazama wapi unakitazama wapi Chadema baada ya miaka 5 kupita?
Kwa kweli watakuwa na hali ngumu kidogo. Watakuwa na hali ngumu kidogo kwa sababu mimi ninavyoelewa kwamba chama, ili upate wanachama, lazima viongozi wawashawishi wananchi kwa njia ya mikutano ya hadhara. Sasa mikutano ya hadhara hakuna kabisa mpaka mwaka 2020. Kwa hiyo njia pekee ya mikutano ya hadhara kwa wanasiasa ilikuwa ni kwenye chaguzi hizi. Ilikuwa inaruhusiwa kabisa huko Liwale Mbowe aende akahutubia. Sasa hivi hiyo nafasi tena itakuwa hamna. Kwa hiyo naitazama Chadema kwamba itakuwa na wakati mgumu sana huko mbele tuendako, japokuwa yeye mwenyewe Mbowe leo nimesikia anasema kwamba wanaandaa operation maalum ya kujenga chama, na waandishi wameuliza pale kwamba hiyo operation maalum itakuwaje, akasema hiyo ni siri yao. Sasa hatujui watafanya nini ili kukisukuma chama mbele, kwa sababu mikutano ya hadhara hawatafanya, na mikutano ya hadhara ndio inaaminika kwamba inaweza ikachochea au ikashawishi mtu wa kawaida kujiunga na chama chake. Kwa hiyo tusubiri tuone watafanya nini.
Naam, asante sana Elvan Stambuli. Mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada katika uchambuzi. Kumbuka ulikuwa nami Aziz Hashim nikiwa na mchambuzi wetu Elvan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global.